Kuhusiana na kocha mpya wa Yanga ambaye ametangazwa katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kukinoa kuelekea msimu unaokuja wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jina lake ni Manqoba Mngqithi ambaye anatokea Afrika Kusini, jina la Kizulu kabisa, kama ujala vizuri ukashiba huwezi ukalitaja, lakini kitaalam zaidi na Kizulu zaidi linatamkwa kama Manqoba Mngqithi ambaye ametokea kwenye klabu ya Afrika Kusini. Bila shaka umepitia kule ambako alitoka, lakini pia umetazama uhitaji wa Yanga, kipi ambacho pengine kilikuwa kinakosekana kwa makocha waliokuwepo na wakaondoka, na wamekiona kwa kocha huyu kwamba anaweza kuwafaa.
Ya, nilichokiangalia zaidi ni experience aliyonayo kama kocha, lakini pia vilabu ambavyo amevipitia na kile ambacho amekiachieve kwenye vilabu ambavyo amepita.
Yeah.
Amepita Golden Arrows na amefanya mabalaa huko kabla ya kwenda, alipita pia Amazulu ambayo ipo Afrika ya Kusini.
Zote ziko Afrika Kusini.
Yes, alipita pia Chippa na Mamelodi, lakini mafanikio makubwa sana ameyapata akiwa Mamelodi Sundowns. Kwa mara ya kwanza Mamelodi anabeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika 2000, yes, 15 16, na yeye alikuwepo kwenye jopo ya benchi la ufundi la Mamelodi Sundowns.
2015 16.
Wale walimu ambao unawajua wamepita Mamelodi kwa mafanikio makubwa, na yeye alikuwa miongoni mwao. Alipita kocha ambaye alipita Mamelodi, alafu mwisho wa siku Yes, Rulani Mokwena pia naye alifanya kazi na yeye, lakini kabla ya Rulani pia alipita kocha mwingine ambaye alipata mafanikio, jina lake kidogo nataka kunitoka.
Rulani Mokwena.
Alikuja kwenye siku ya kufunguzi Yes, kwenye alikuja kwenye ile ya Yanga Sofa School alikuja, yes.
Pitso Mosimane. Mosimane. Yeah.
Mosimane amefanya kazi nao, kwa hiyo ana experience kubwa, na ukiangalia soka la Afrika ya Kusini limejipambanua kiushindani, hata kwenye rank za ligi bora, ligi ya Afrika Kusini iko juu zaidi ya ligi ya Tanzania.
Nafikiri ilitushusha si nafasi moja.
Yes, ilitushusha, lakini angalia namna ambavyo imeendelea kupiga hatua. Kwa sasa wanazungumzia Mamelodi ndio bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, amecheza fainali zilizopungua tatu, hiyo ni Mamelodi Sundowns. Ana mataji mawili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nchi ambayo inapatikana Afrika Mashariki na Kati, ukiachana na TP Mazembe mwenye mataji saba nafikiri ya ligi ya mabingwa, Mataji matano ukiachana na Ahly na Mazembe.
Matano.
Kwa Afrika Mashariki ni Mazembe na Afrika ya Kusini ndio ana taji la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ya soka la Afrika Kusini limekuwa kwa Yanga kumtazama, inawezekana ikawa ni ushawishi aliyouonyesha, lakini pia kama nilivyozungumza, soka la Afrika Kusini linazidi kukua zaidi. Mfano, wapo makocha ambao wamekuja kutoka Afrika Kusini kwenye ligi yetu wamefanya kitu kikubwa zaidi. Mfano ni kocha wa Simba ambaye Fadlu Davids alitoka Afrika Kusini akaja Simba akacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya alicheza na RS Berkane.
Ndio. RS Berkane.
Angalia namna ambavyo Simba alipoteza. Ile staili ya kupoteza Simba sio kwamba alizidiwa sana. Nafikiri ilikuwa ni mabao mawili nafikiri kama sio 3-1, kitu kama hicho. Kwa hiyo amepita pia kocha wa Yanga Fadlu Davids, amepita Simba, alikuja yule mzee wa minuno, alipita Young Africans, Romain Folz, japo hakufanyia mabalaa makubwa, lakini kuna kitu alikionyesha kwa muda mchache aliyokaa Young Africans. Kwa sasa tunamzungumzia kocha wa Simba Steve Barker katoka Afrika ya Kusini. Angalia namna ambavyo ameibadilisha timu ya Simba, mpira anaocheza, namna alivyowabadilisha wachezaji na kurejesha Simba kwenye fomu yake. Haijafika Simba ile kwa asilimia 80 ama 90, lakini angalia mabadiliko ya Simba ni kutokana na uwezo wa Steve Barker. Kapita Afrika Kusini, amefanya makubwa huko, amekuja Simba amebadilisha. Amemchallenge Young Africans mpaka tone la mwisho, kabeba ubingwa kwa msimu huu. Simba amebeba mataji mawili, abeba kombe la Muungano, kabeba na kombe la FA.
FA.
Mafanikio chini ya Steve Barker ambaye ni raia alipita Afrika ya Kusini. Kwa hiyo inawezekana hivyo kwamba Yanga ameangalia namna ambavyo kumpata kocha ambaye ana experience kubwa, lakini pia Analijua soka la Afrika linahitaji nini. Kwa Yanga kwenye mafanikio ya ndani hawana shida nao, hawana shida kabisa kwamba sijui kuwa bingwa wa ligi ya ndani, hawana shida napo huko, wanahitaji kufanya vizuri kimataifa. Kocha ambaye anafaa umemwangalia ni huyu Manqoba kutoka Afrika ya Kusini. Lakini kitu kingine ambacho nakiona yupo nacho yeye ni staili ya anavyotaka timu icheze.
Ndio.
Ukienda Afrika ya Kusini wanakuambia wanacheza soka lile la kuentertain, lakini sio soka lile la sijui tunapiga pasi tatu tupo golini. Watahitaji waposesi mpira, wapige pasi nyingi, na ndio falsafa ya Young Africans. Watahitaji wamiliki mpira, alafu yani kwanza wadominate mchezo, alafu mwisho wa siku waje kukufunga. Nani kocha anafaa? Wamemwona yeye. Wamepita pia Romain Folz, kilichomuondosha ni pamoja na kushindwa kuingia kwenye mfumo wa Yanga the way wanavyotamani timu icheze. Amekuja pia kocha ambaye alikuja kuondoka juzi kati wa Young Africans ambaye amesajiliwa na Yes Pedro ambaye amesajiliwa Msiaja, nafikiri kitu kama hicho.
Pedro Gonçalves.
Na yeye ameondoka kwa sababu ya changamoto kama hiyo. Amekuja Morin, shida pia ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba Yanga inacheza lakini haivutii. Haivutii kwa nini?
Yule akuja kama kocha mkuu, alikuja ku replace pale kwa muda, na ukiangalia nafikiri bado yupo.
Yes, alikuja kama kureplace
Kwa hiyo inawezekana kama anabadilishiwa majukumu, aidha anakuwa kwenye management kama alivyowahi kuhudumu, au anakuwa kocha msaidizi.
yeah, ni sahihi, ama anakuwa analisti, shawahi kuwa pia analisti watakavyoamua.
Itategemeana na wao watakavyoamua.
Lakini shida yangu ilikuwa ni kwamba Yanga wamechukua ubingwa, lakini baada ya kuondoka kocha ambaye tumemtaja na kuja Morin, ni kocha gani ambaye amepata mafanikio makubwa? Kwa maana ameondoka bila kupoteza mechi. Sitamtaja aliyeondoka, lakini kwa alivyokuja kocha huyu ambaye yupo mpaka sasa Morin, ndo ameenda kupasuka tena mbele ya Dodoma alikuwa yeye, mbele ya Simba kupata tabu alikuwa yeye. Kwa hiyo inawezekana ni hivyo. Hata Yanga ilivyokuwa inacheza sio kwamba Yanga ilikuwa inavutia. Yaani Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ni kwa sababu alivuna alama nyingi kwenye raundi za kwanza zile na zile michezo mingine ya muhimu. Lakini kama asingefanya hivyo, angalia hata idadi ya alama ambazo wamezidiana kati yake na Simba ni alama chache sana. Kwa hiyo Yanga bado alikuwa anamtafuta kocha ambaye ataingia kwenye mfumo ambao wanatamani timu yao iwe inacheza. Kwa maana miliki mpira halafu uwe na uhakika kwamba nikisha dominate mchezo ninaweza kumfunga mpinzani yoyote ambaye nitakutana naye.
Inawezekana amefanikiwa.
Ya, ni vigumu sana kusema amefanikiwa, lakini kwa maana takwimu, yes.
Si umesema alipotoka huko, maana yake sisi tunachokitaka au wanayanga wanachokitaka, wanasoka, wadau wa soka ni kwamba alichokiachieve kwenye vilabu takriban vinne ambavyo umetaja Mazulu, lakini pia Mamelodi Sundowns.
Okay.
Nafikiri huko Mamelodi na Amazulu alikuwa bado kwenye orodha, yani sio kwamba alikuwa kocha mkuu, alikuwa ni kama alivyokuja Fadlu Davids wakati anacheza anakuja Simba.
Alikuwa kocha mkuu, yes, sahihi. Yeah, assistant coach.
Simba ndo timu yake ya kwanza kuwa kocha mkuu of course.
Yeah.
Ninachomaanisha ni kwamba yale aliyoyafanya ambayo umeona labda kwake yalikuwa bora kule kwa timu zenye pressure kama za Tanzania hususan Yanga pamoja na Simba inaweza ikamfavor
Kwanza anahitaji
kama atapata atakavyovitaka sasa.
yeah, kuna kupata unavyovihitaji, lakini unapaswa pia kupewa muda. Kama unakumbuka Steve Barker alivyokuja Simba, hakuanza vizuri moja kwa moja kuibadilisha Simba, alihitaji muda, na kuna wengine walisema Simba kapigwa, lakini mwisho wa siku kadiri ya muda ulivyokuwa unaenda anazidi kuibadilisha Simba. Kwa hiyo inawezekana pia kwa Yanga ikawa hivyo kwamba sio kocha ambaye atakuja moja kwa moja ataanza kumdai makombe, atahitaji apate muda akae na wachezaji, na amekuja kwa wakati mzuri, atakaa na timu na inawezekana akahusika kwenye baadhi ya usajili kwamba anahitaji aboreshe sehemu gani kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwenye kuboresha na kuifanya timu icheze kwenye falsafa nzuri ama kwenye muunganiko mzuri, Atahitaji apewe muda na yeye wa kuinvest, wa kuinject mifumo yake, lakini pia kuna wachezaji kuzoea mifumo ya mwalimu. Kwa hiyo kusema Yanga wamefanikiwa kwa kile ambacho amekifanya, wamefanikiwa. Wamefanikiwa kupata kocha mzuri, lakini sio kwamba ndo wajihakikishie kwamba msimu ukianza tayari Yanga bingwa. Atahitaji wampe muda azoee kwanza Tanzania, ligi ya Tanzania ikoje.
Si ndo malengo, lakini ndo malengo.
Wapo wamekuwa wamepita makocha mengi, wakocha wengi ambao wamefanya vizuri, lakini mwisho siku wamekuja Simba wamefeli. Zungumzia kocha ambaye alikuwa USM Alger ambaye alibeba kombe la shirikisho akacheza akachukua Super Cup, alivyokuja Simba shughuli ikawa nzito. Kwa hiyo ni kocha mzuri, lakini wasitegemee kwamba msimu utaanza hivyo wataanza kumdai mataji. Na mbaya zaidi ataanza na mchezo wa ngao ya jamii mbele ya Simba. Sasa akishindwa kupata matokeo mbele ya Simba, sio muda sahihi wa kuanza kumjaji kwamba kafeli, sijui Yanga wamepigwa, sio muda sahihi.
Hayo ni makubaliano yao, hayo ni makubaliano kwenye mkataba.
Watahitaji apate game time ya kucheza.
Inawezekana wao wakasema kweli, sisi hiyo ngao tunaitaka, kwa hiyo ukifeli basi.
Okay.
Lakini sisi huku tunazungumza kwa sababu tunazungumza uhalisia, yani inavyopaswa kuwa. Ndio maana ukasema kwamba lazima apate muda hata kama anapata wachezaji, lakini kwenye makubaliano either ni sawa tunachozungumza sisi au ni tofauti, kwa sababu wao ndo wanakubaliana, na siku zote kwenye makubaliano ni baina ya pande mbili.
Pate game time, yeah. Ama sio sawa. Ya pande mbili.
Ndio maana hata wakiachana wao unasikia kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Kwa makubaliano.
Bana, ndicho ambacho kimefanyika kwa upande wa wananchi Young Africans ambao wamemtambulisha kocha mpya Manqoba Mngqithi kutoka Afrika Kusini, na wataalamu wa mambo wanasema kibarua chake anakianza mbele ya Afrika Kusini mwenzie Steve Barker tarehe 12 ya mwezi wa 8 kwenye ngao ya jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba. Itakuwaje? Ni swala la kusubiri na kuona yaliyomo yamo au hayamo. Kwa nini amesajiliwa, hatathibitisha siku hiyo na tutaona moja kwa moja. Hiyo ni